Karibu mpendwa. Mimi naitwa Elizabeth Kalmis na hii ni kipindi kimoja cha podcast ya Kujua Ministries, kipindi ambacho tunasikiliza hadithi zinazozungumzia habari za wanawake na jinsi Mungu alivyojionyesha katika maisha yao. Mfululizo huu ni jinsi ya kumjua Mungu kupitia mapambano mbalimbali ya maisha. Utasikia habari nzuri kutoka kwa wanawake ambao wametokea hali nyingi tofauti tofauti za maisha. Wao ni wafanyabiashara, wamama wachungaji, wanawake watetezi, wanaofanya huduma maalum, viongozi wa jumuiya, pamoja na wengine ambao wanamtumikia Mungu mahali walipo. Lakini ingawa wote wamepitia hali tofauti tofauti, vile vile wanashirikiana katika mambo mawili yaliyo makuu, yaani wote wameuona mkono wa Mungu katika maisha yao na wote wamekuwa waaminifu na wanampenda Mungu sana. Hapa utajifunza kutokana na uzoefu halisi wa maisha kutoka wanawake wanaomcha Mungu. Utapata kuelewa maana ya kumjua Mungu halisi na kumwona kupitia heka heka na changamoto za maisha.
Na mara nyingine pia kuna somo hapo zuri, alikuwa naomba, Mungu niondolee shida hii, niponye mimi, niponye mimi. Lakini Mungu hakumponya, lakini alimfungulia njia nzuri kwa kusoma katika shule nzuri sana, sehemu ambayo anaeleweka, na zaidi ya kueleweka anasaidiwa sana na anaweza kujiona kuwa msichana ambaye anaweza.
Mm.
Na nakumbuka katika vipindi vyetu vya nyuma tulipofanya kurekodi tuliongelea na hatuhitaji kutaja majina ya hao, lakini kuna watu maarufu hapa duniani ambao wana hali hiyo hiyo au walikuwa na hali hiyo hiyo, kama ninamfikiria yule ambaye marehemu lakini aliitwa Steve Jobs na Steve Jobs, samahani, na ye alikuwa msimamizi mkurugenzi wa Apple na hiyo iPhone, MacBook, iPad, kila kitu alisimamia hii kwa miaka, na yeye alikuwa mtu mwenye dyslexia.
Mm. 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 Mm.
Na najua kuna wengine pia wengi ambao ni maarufu na watu ambao wamefanikiwa kabisa katika maisha, lakini wana hali hiyo hiyo.
Yes. Oh yeah. Mm.
Kwa hiyo hata katika ulemavu wowote, mimi namjua kuna dada moja Marekani ambaye ni mlemavu, yeye alipata shida alipo jizamisha kwenye maji, anaitwa Joni Eareckson, na yeye amekaa kwa miaka 50 sasa, na amekaa kwenye wheelchair, kiti chenye magurudumu, na hakuweza hata kutumia mikono yake, miguu yake, na watu walihitaji kumsaidia kila jambo, kuvaa, kula, nadhani labda anaweza kula, lakini yeye amekuwa na huduma kubwa sana hapa duniani ya kutoa Injili, ya kutia moyo kwa walemavu wengine na watu kama mimi.
Yes. Mm. Mm. Yeah. Mm.
Ninamsikiliza kwenye Instagram. Kwa hiyo mkitaka kumsikiliza anaitwa John, ukijua Kiingereza anaitwa Joni Eareckson, na yeye ni kweli ni bibi mzee ambaye maisha yake ni ya ajabu.
Wow.
Mungu anaweza kutumia watu walemavu.
Mm.
Kwa hiyo kama unasikiliza na una mtoto mwenye hali tofauti au wewe mwenyewe una hali tofauti, usikate tamaa.
Mm.
Na nadhani sijui kama wewe unashauri, kwa sababu wewe ni mtaalam kuliko mimi katika mambo hayo na kufundisha watu kuhusu mambo hayo, lakini kama kuna mtu ambaye anasikiliza na mtoto wake ana hali tofauti fulani, au kama kuna mtu mwenyewe ambaye yupo katika hali hiyo, una shauri gani kwa ajili yao?
Na najua hii swali sijakuuliza mapema, kwa hiyo ni swali tu, lakini labda una shauri fulani kwa ajili ya hao.
Labda nianze na wale ambao hawana ulemavu.
Mm-hmm.
Na himiza kila mtu akuwe na utu kwa wale walemavu.
Mm. Mm.
Hata kama labda haujui kumsaidia, muulize, muulize nikusaidie vipi, atakuelezea.
Mm. Mm. Mm.
Kama hataki usaidizi atasema, kama anahitaji umsaidie.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Wale wamama ambao wameachwa labda kwa sababu ana mtoto mlemavu ama mzee bado yuko, lakini kazi yake ni kazi tu, analeta pesa nyumbani, lakini hiyo uzito ya kuwa na mlemavu mtoto ni kwa mama zaidi.
Mm-hmm.
Tutembelee hao wamama, tusiwaache peke yao. Wanapitia mambo mengi sana.
Mm-hmm.
Hata kama hauna unga, enda ukamsalimie, umwambie mama uendeleaje.
Yeah.
Unajua vitu ndogo kama hizo, asisikie ako peke yake, kwa sababu hao wamama wako na shida sana, wako wanyonge, hawana marafiki.
Yeah. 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 Yeah.
Sijui kwa nini watu wanajitenga kwao, hawana marafiki.
Yeah.
Sasa sisi ambao tunajiweza, tafuteni watu kama hao.
Nadhani ni elimu. Hawana elimu juu ya kama ulivyosema, hawajui kufanya nini. Ukikutana na mtu mlemavu unaanza kushikwa na hofu.
Ehe.
Labda yeye ataomba kitu, labda yeye, na unaanza kukaa katika hali hiyo badala ya kumhurumia na kuwa na, kama ulivyosema, utu wa moyo wa yule mtu mwingine ambaye ni kiumbe au ambaye Mungu amemuumba hivyo. Ni elimu, watu hawaelewi.
Yeah.
Kwa hiyo Abled Ministries inasaidia watu kuelewa, watu wazima, watu wenye afya kuelewa jinsi ya kuwapenda.
Yes. Inasaidia. Yeah.
Ni upendo.
Amen. Ni upendo. Yeah.
Ni upendo halisi wa Yesu Kristo.
Na Yesu anawapenda.
Kabisa.
Ni yeye aliwaumba hivyo. Na Yesu hafanyangi makosa. Hivyo ndio niliambia mtoto wangu.
Yeah.
Unadhani Yesu alifanya makosa kukupatia dyslexia?
No.
Unadhani Yesu alifanya makosa mtoto azaliwe kipofu ama bubu ama hizo vitu, hizo hali zote? Yesu hafanyangi makosa na anapenda hawa watu kama alikufa msalabani juu ya wao pia.
Kabisa.
Yeah. So kama msikilizaji, kama uko kanisani, sasa fungueni macho, walete karibu, walete karibu.
Kabisa. Mm. Mm.
Pia wao wanafaa wajue neno la Mungu.
Mm. Mm-hmm.
Pia wao wanahitaji kukuwa encouraged,
Mm-hmm. Mm-hmm. Kutiwa moyo, yeah.
Ya kutiwa moyo.
Mm-hmm.
Na ukikaa na hao watu, ni wewe sasa utajua, you will learn from them.
Yeah.
Kuna mambo mengi tunaweza jua kutoka hao watu.
Yeah, kabisa.
Yeah. Kabisa. So naomba pia tena, fungueni macho, fungueni roho.
Yeah.
Tuwalete karibu, tusiwatenge.
Yeah. Nina habari fupi hapa pia ya kuongeza kuhusu jambo hilo. Mtoto wa kaka yangu mdogo, si mtoto sasa, na miaka kama miaka 24 sasa yeye, lakini alipozaliwa alinyimwa pumzi kidogo mwanzoni kwa sababu ya shida ya hiyo kamba ilimshika shingoni, na alikosa kupumua mwanzoni alipozaliwa, na ilikuwa kosa la hospitali, uzembe, lakini kutokana na hiyo yeye mpaka leo hawezi kutembea, hawezi kutambaa, anaketi kwenye wheelchair tu.
Yeah.
Yeye yuko hapo. Kwa hali hiyo hawezi kuongea kwa sauti yenye maana, lakini anaweza kutabasamu na kucheka sana akiwa na raha. Asipokuwa na raha ananuna sana, lakini na ataweka maisha yako kuwa magumu. Lakini mimi nilipata nafasi kidogo kidogo, kwa sababu zaidi nimeishi hapa katika maisha yake, nimeishi hapa Tanzania na Kenya, lakini niliporudi nyumbani na kuweza kumwona kaka na Na mtoto na kuona jinsi wazazi wake walivyomlea vizuri.
Mm.
Kweli imekuwa baraka, walikuwa karibu naye kumfanya kila kitu. Lakini mimi nilipoenda naye nje pia uliweza kuona jinsi watu wanavyokukwepa, wanavyoenda mbali, jinsi wanavyofanya. Hakuna wengine ambao wanaelewa na wanajitahidi, lakini kuna wengine ambao wana hofu, hawajui kufanya nini.
Yeah. Yeah.
Na unaona, ni kwa nini wanafanya hivyo, wanamtendea hivyo?
Mm.
Sio kosa lake.
Si kosa lake.
Na huyu ni binti wa Mungu, na kweli wamempeleka kanisani kila wiki, anakaa kwenye ibada, na tunaweza kujua ana akili, lakini akili yake imefungwa katika mwili ambao haufanyi kazi.
Mm. Yeah. Yeah.
Lakini nimeona kwa macho matatizo yao na jinsi, na hata hii ni hapa pale Marekani, na yeye alikuwa na nafasi za shule zaidi na mambo mengineyo, lakini hata hivyo unaona fikra hizo za watu wengi ambao hawataki kuelewa, hawataki kusaidia, hawataki kujua.
Mm.
Na mimi najua ni shida moja yao ni hawana watu wa kumtunza ili waende sehemu, hata kuondoka pamoja kufanya labda shopping au kitu fulani pamoja, kula mlo nje au kufanya kupata nafasi ya kuwepo peke yao. Hawana nafasi hii, lazima mmoja wapo wao wawepo naye kila wakati, karibu na kila wakati.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo hii ni mzigo, na nadhani kwa walemavu wengi, si kwa Zuri hali yake ni tofauti.
Yeah.
Lakini kwa walemavu wengi au wazazi wa walemavu wamechoshwa na sina watoto wao, lakini wamechoshwa na majukumu na wanahitaji break, wanahitaji msaada.
Yeah.
Kwa hiyo hata kama kuna mtu kama hivyo kanisani kwako, labda unaweza kusema kwa masaa mawili nitakuja nyumbani, hata kama huna mchele, kama huna hela za kumsaidia kitu kama hicho, unaweza kwenda kwake na kukaa na yule mtoto.
Kabisa.
Labda huwezi kumsaidia kila namna kwa matibabu, hapana, lakini kwa masaa mawili kusema mimi nitakaa hapa, uende sokoni mama, mimi nitakaa na mtoto wako, ili mama asihitaji kumfunga kila wakati, ili mama asiwe na mzigo huo peke yake, kujua huyu mama mwingine anampenda mtoto wangu.
Yeah. Mm. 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 Amen. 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 Amen.
Na kweli tunaweza kusaidiana hivyo. Na mimi tuliporudi Marekani tunajaribu kufanya hivyo tukiwa kwao, tuliwahi kufanya hivyo kusema ondokeni, sisi tutakaa, nenda sehemu kula mlo pamoja, ongea tu, relax kidogo, na sisi tutamtunga.
Kabisa. Mm. Mm.
Na imekuwa vigumu nilifanya, lakini tulifanya, tumewahi kufanya mara kadhaa. Kwa hiyo yeah, nataka kuongeza hivyo.
Mm. Amen, Beth. Yeah. Yeah. Na pia napenda vile Kujua Ministries nyinyi sasa mumeingia kwa hiyo mradi kwa sababu mnaongelea juu ya ulemavu sahii.
Yeah.
Wamama ambao watasikiza hii podcast, najua Mungu atawagusa kwa njia tofauti, na kuna mtu ata benefit, benefit from kwa sababu ya kusikiza hii.
Yeah. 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 Yeah.
Yeah, na naomba tufunguke, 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 tufunguke.
Mm-hmm.
Na pia kama unaweza pata mtu akuje aongee juu ya ulemavu ile nzito.
Mm-hmm. Yeah. Nitafanya maombi Mungu aniletee mtu kama hiyo ili anaweza kuongea kidogo jinsi ilivyo hapa.
Kabisa itakuwa vizuri. Itakuwa vizuri.
Lakini kweli sisi sote Wakristo ambao sisi ni wazima tuwasaidie wengine, tusikwepe, tusiache kutafuta hao ambao ni hivyo na kuwasaidia kwa jinsi tunavyoweza.
Yeah. Kabisa. Mm. Yeah.
Na kuna njia mbali mbali, sio hela tu, pesa.
Mm.
Ni kuna nchi nyingi ambazo hata kutembelea na yule mama nyumbani kwake, kama una hofu kumsaidia mtoto, sawa, uende kwake nyumbani kufanya maombi naye, kusoma neno kidogo, kumtia moyo kidogo.
Mm. Mm.
Tunaweza kuwasaidia hao kwa sababu
Kabisa.
wako peke yao na Mungu yuko nao kama ni Wakristo, lakini wako peke yao na ni vigumu sana.
Yeah. Yeah.
Na sisi sote kama tungekuwepo katika hali hiyo, tungetamani sana kuwa na rafiki ambaye au marafiki ambao wanatuelewa.
Yeah. Tunaweza. Mm. Yeah.
Kwa hiyo nimefurahi. Kwa hiyo Zuri kwa sasa anaendelea vizuri, bado anafanya huduma.
Yes.
Ulisema anafanya huduma?
Yes, bado anafanya huduma.
Okay.
Wacha nikwambie saa hii kwa sababu Crossroads tumefunguka, Tumeongelea ulemavu, kuna watu wengi wameleta watoto wao kanisani.
Aha. Wow.
Yes. Na mtoto wangu Zuri namuona sana sana akikaa nao watoto. Wakitaka kwenda chooni ni yeye anashika mkono, anawaambia twende chooni.
Oh. Wow.
Mwenye ako na wheelchair anasimama hapo na yeye asiwe peke yake.
Oh.
Anaongea sana nao. Na pia watoto wengine wa kanisani wanafunguka macho, wanaona watu ni tofauti lakini bado wanapendwa na Yesu.
Wow. Okay.
Yes.
Kwa hiyo
So na bado wanaendelea na huduma.
hao wanaokuja walemavu na kwenye katika hali mbalimbali wanatiwa moyo pia hapo kanisani, wanaona upendo wa Mungu hapo, na watoto wa kanisa wanafundishwa.
Kabisa. Yes. Amen.
Nadhani watu wakubwa pia labda wanafundishwa hapo.
Oh, wanafunguka.
Yeah, yeah.
Yeah, wanafunguka. Yeah.
Kabisa. Wow, ni baraka sana kusikia hivyo. Na nilijua hata wakati uliopita alipoteswa kidogo zaidi shuleni, ye alikuwa na huduma, si ndio, ya kusalimia watu au nimesahau, alifanya huduma na hata nilikutana naye nakumbuka wakati moja kanisani na yeah, nilikuja mwaka jana baada ya sisi kurekodi na hao wasichana wengine.
Amen. Yeah. Uzuri. Ah. Ah. Yes, wanapeana
Na nilipata nafasi ya kumjua Zuri kidogo na niliona yupo hapo katika huduma yake na ilipendeza. Na Zuri sasa ana miaka mingapi?
10.
10.
Yeah.
Na kaka yake mkubwa Wema ana miaka mingapi?
12.
12. Kwa hiyo kweli watoto wanakuwa sasa, wanaingia kwenye preteen, ni vijana wa kesho.
Yeah. Yeah. Ehe.
Kwa hiyo mambo yataendelea kubadilika katika jinsi ya kuwalea.
Oh yeah. Oof.
Kwa hiyo tutafurahi, bila shaka utarudi kufanya podcast nyingine katika wakati ujao, natumaini.
Amen.
Lakini tayari tumeshaongelea mstari huu wa Marko mlango wa pili. Nadhani umechangia mawazo, sijui kama una mengine ya kusema au hapo kuhusu jambo hilo. Au tumemaliza hapo nadhani.
Ndio tume
Yeah. Lakini unaona, nataka kwa labda dakika moja mbili utuambie, umekuwa mtetezi sana kwa mambo ya dyslexia na kama kutufunulia na kuwafunulia watu wengine mambo yake, na hata sasa Mungu ametumia huduma hii, kuza huduma hii kuwa na kuinclude hata mimi, kuinclude ni nini hata mimi sijui.
kuongezea kuwaongezea kuangalia.
Unajua kuna mama Marekani hapa na mtu wa Nairobi, mama wa Nairobi. Kwa hiyo sisi mara nyingine Kiswahili chetu kinapotea, lakini sasa Mungu amekuza huduma yake iwe watu walemavu wa namna mbalimbali waweze kuingia katika huduma hii. Kwa hiyo ni vizuri sana na natumaini Mungu ataendelea kutumia huduma yako na kukuza huduma yako na kuweza kuwasaidia watu wengi tena wengi zaidi hapa pwani, lakini hata nchini kote kwa Kenya.
Amen. Amen.
Na sasa labda wasikilizaji wachache wametoka Tanzania pia, na wataweza kufikiria namna gani wanavyoweza kuanzisha huduma kama Able to Ministries katika makanisa yao. Ingekuwa baraka kubwa. Na kama unasikiliza, unaweza kufanya kwa email au kuingia kwenye
Barua.
tovuti website yetu kujuaministries.com. Na ni ministries, sio ministry, ministries. Kwa sababu wengine wamepata shida ya kutupata kwa sababu wanachapa Kujua Ministry kama, lakini ni ministries. So nadhani umepata. Lakini ingia hapo, unaweza kututumia email, barua pepe, ili sisi tuweze kuwaambia jinsi ya kuwasiliana na Winnie ukiwa na kusudi la kuanzisha huduma kama hiyo, labda anaweza kutoa shauri.
Amen. Amen.
Lakini sasa swali langu ni una matumaini gani kwa wakati ujao katika nchi hii, katika shule zetu za hapa, Kusongeza mbele maendeleo ya walimu wa dyslexia? Au unaona njia gani za kuweza kufanya hivyo katika wakati ujao?
Okay. Ya kwanza ni elimu, vile ulikuwa unasema. Tunaendelea na elimu kwa mashule, kuambia walimu hawa watoto si wajinga, ni wanasoma njia tofauti, ili hao watoto wapate nafasi pia kusoma. So tutaendelea kuongea juu yake kwa mashule na pia kwa serikali. Kuna wale wameenda mbele yetu kama Dyslexia Kenya, wanafanya kazi nzuri sana na serikali
Okay. Inaitwa Dyslexia Kenya.
yeah, Dyslexia Kenya wako Nairobi, wanafanya kazi nzuri sana kuelimisha wale stakeholders, wale wako serikalini, wale watu ni watu.
Okay. Okay. Yeah.
Yes. Na pia kuna kama ile shule mtoto wangu yuko sahii, Olivine, director wa hiyo shule pia anajaribu hapa pale kufanya kazi na Ministry of Education wabadilishe mambo kwa watu wa kuna dyslexia na other hali zingine. Yeah.
Okay. Kwa hiyo nadhani kweli naona kama kuna mtu mmoja kama wewe ambaye anaanza kusimama na kutetea watu wenye hali hizo, na mtu ambaye anapata ujasiri, ambaye anachukua msimamo, ambaye anatangaza na tangaza bila kuchoshwa, kwa sababu wewe ulihitaji sana kupambana na walimu, kupambana na mfumo wa shule na kuendelea, lakini zaidi zaidi kwa sababu wewe ni Mkristo kabisa, umeokoka wewe, umeenda kwa Mungu sana, wewe na mume wako mmemtegemea Mungu hapo, si ndio?
So Yeah. Sana sana.
Kwa hiyo nadhani kwa sisi wa Kristo, najua kwa sisi wa Kristo Mungu ndiye jibu. Tukienda kwa maombi, tukiendelea kwa imani, Mungu anasikia, Mungu anatusikiliza na anaelewa, na kidogo kidogo atatufungulia sisi njia nzuri na nafasi za kutangaza mambo yetu na yeah, kwa hiyo hata naona Dyslexia Kenya ipo kwa Facebook.
Amen. Yes, wako mtandao.
Kwa hiyo mkitaka dyslexia, nitaweka herufi sasa, kwa sababu labda unasema dyslexia nini nini, sijui jinsi ni D Y S L E X. X si herufi katika lugha ya Kiswahili, lakini ipo kwa Kiingereza, kwa hiyo X. Na sasa nitaanza tena D Y S L E X I A. Nimesema kwa Kiingereza zaidi, samahani, lakini kwa sababu watu wanachanganywa, lakini ni jinsi unavyo spell dyslexia. Kwa hiyo Dyslexia Kenya itafute kwenye Facebook na utaweza kufuata ukifikiri labda unamjua mtu ambaye ana dyslexia. Kuna watu wengi hapa duniani ambao wana aina mbalimbali ya dyslexia. Kwa hiyo ukimwona mtoto wako ni ana shida, ni mgumu wa kusoma au kuongea vizuri, labda angalia hapo. Kwa hiyo asante Winnie, lakini kabla hatujamaliza, najua kuna mengi zaidi tunayoweza kuongelea, lakini hiyo Abled Ministries inaendelea.
Yeah.
Kwa hiyo mnafanya mafundisho kwa ratiba au nini kwa ratiba au unafanya kidogo kidogo au?
Yes. So kwa sasa tunakutana kwa kila mwezi, wazazi na wale wana ulemavu, na pia tumechagua chair lady ana ulemavu na anafanya kazi nzuri sana, Millicent.
Okay. Okay. Okay, vizuri. Okay.
So last month, mwezi ujao, tulifanya kuita watu tuelezee namna hali tofauti ya ulemavu. So tunaongelea tu, tunaongea yes.
Okay. Mengi. Yeah.
Lakini mwaka wa 2025, Mungu akijalia, tunataka kufungua milango zetu, tuambie wachungaji pia wasimame, wakuwe na mwezi moja ya kuongelelea ulemavu.
Okay.
Kutoka na Biblia.
Oh, vizuri sana.
Yes, na pia tuambie watu wa kanisa, kama unajua jirani, kama mi niko na jirani haendangi kanisa kwa sababu ana mtoto wa autism.
Yeah. Okay.
Namwambia njoo kanisani, twende twende kanisani.
Yeah. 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 Yeah.
So tunasema next year tunataka sana tufungulie wale walemavu.
Aha.
Na pia kwa sababu ya hiyo kanisa yetu lazima iwe tayari, kwa sababu mtu ako na wheelchair, kama kuna stairs haezi pita.
Oh,
So sasa tunajaribu hapa pale tufanye marekebisho vile tunaweza.
kweli. Yeah. Yeah.
Yeah, accessible.
Mambo kama hayo ni madogo kwa sisi tunaoweza kutembea, lakini kwa watu walemavu ambao wanatumia hata wheelchair kweli ni shida kubwa sana.
Yeah. Yes. Kweli. Kweli. Mm.
Hawawezi kuingia, hawawezi kusikia tusipoweka, sijui kwa Kiswahili ramp, hiyo njia ya kuingia bila ngazi.
Mm. Mm-hmm. Mm. Yes.
Yeah, kwa hiyo hata wiki iliyopita nilienda kanisani fulani, tulifungua kanisa jipya, na hapo kulikuwa na babu moja kwenye wheelchair.
Mm. Yes. Oh.
Na lakini niliona kwa kanisa hili walijua tayari, kwa hiyo walimjengea hiyo njia ya kuingia.
Oh, praise God.
Kwa hiyo watu walihitaji kumsukuma, lakini kulikuwa na ngazi, lakini kando yake kulikuwa na hiyo ramp ya kuingia.
Kulikuwa na hiyo
Na tulikuwepo porini kabisa kabisa, yeah, kabisa kabisa, lakini walimwekea.
ma huko ndani. Wow.
Kwa hiyo nilisema wow, Mungu.
Hongera.
Kwa hiyo waliona tayari.
Amen.
Kwa hiyo sisi tutafute njia za kuwasaidia hao wenye hali tofauti.
Amen. Amen. Mm. Mm. Yes.
Tusiwe waoga, tusiwe kabisa, tuache hofu zetu kama Zuri alivyohitaji kujifunza kuacha hofu yake mbele ya watu ambao wanamtesa yeye.
Yes.
Ndivyo sisi tunavyohitaji kujifunza kuacha hofu na woga wetu mbele ya watu walio tofauti ya sisi.
Yes.
Na ukishikwa na hofu, fanya maombi hapo hapo, sema Mungu, nina hofu, lakini niwezeshe kusema kitu, niwezeshe kuwa baraka katika maisha ya huyu mtu leo leo.
Nisaidie. Amen.
Kwa hiyo bila kumwacha. Nadhani ni jukumu letu moja kuwa ya Wakristo. Ni jukumu moja ya sisi Wakristo kupenda walemavu katika maisha kama Yesu alivyowapenda.
Amen. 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 Yeah.
Hatuwezi labda kuwaponya, lakini tunaweza kuwaonyesha upendo kwa namna kadhaa.
No. Yeah. Na vile tulisoma hii Marko, ndio hii Marko ilituongelea sana kwa roho moyo yetu.
Mm-hmm.
Au watu wanne, haikuwa rahisi kubeba huo mtu, haikuwa rahisi kumpandisha juu, haikuwa rahisi kuchimba hiyo roof, haikuwa rahisi, lakini walijikakamua, walikaa na yeye, kwa sababu angesema hii ni ngumu sana, tumwache tu hapa, haikuwa ni lazima.
Mm-hmm. Mm-hmm. Kabisa. Mm-hmm. Mm. Yeah.
Unajua?
Yeah. No, no.
Oh,
No, wangaliweza kusema haiwezekani.
yeah. Exactly. Haiwezekani, tumwache.
Kumpandisha juu, hata kwa mtu mmoja kupanda mwenyewe, lakini kumpandisha juu itakuwaje?
Yeah. Yes.
Na kuchimba na kusumbua watu
Exactly. Na kuchimba. So Kenya tunasema ni haitakuwa rahisi.
haitakuwa rahisi.
Haitakuwa rahisi, lakini Mungu ametuwezesha, atatuwezesha tusimame na hawa watu.
Yeah. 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 Yeah.
Yes.
Sisi Wakristo tumeitwa kufanya mambo magumu pia ambayo si rahisi.
Mm-hmm.
Kwa hiyo tufanye, tubebe, tusibebe tu msalaba wetu, au tuwabebee msalaba wao ambao wana shida kama hiyo.
Kweli, kweli Beth. Mm.
Kwa hiyo niliona walifanya kwa jasho, walifanya kwa jasho sana.
Mm. Sana.
Na sisi tuwe hivyo.
Mm.
Sio tu kumsalimia labda ni kumsaidia aingie sehemu, labda ni kuhakikisha amekula siku ile na mambo mengineyo, labda ni kuambatia na kumgusa badala ya kuto au kumwacha, kwa sababu mara nyingi watu hawataki kumgusa mtu ambaye ana shida.
Mm. Yeah, exactly. Mm-hmm. Mm. Yeah. Hawataki kweli. Ni kweli.
Hatutaki kufanya hivyo. Kama sisi tutaanza kuwa wanajisi au kuchafuliwa naye au sijui wanafikira nini.
Na pia wao. Yeah.
Kuna mambo mengi ya ushirikina hapo pia, bahati, watu ambao wanaamini bahati katika bahati badala ya Mungu, ushirikina, mila mbali mbali.
Mm.
Tuache hayo. Hao watu wameumbwa na Yesu. Mungu, Yesu ni muumbaji. Alikuwa hapo mwanzoni, alikuwa neno.
Na yeye alinena na watu waliumbwa, na anafanya mpaka leo, anaumba watu katika hali walionayo, na amepanga katika tumbo la mama awe hivyo.
Amen.
Kwa hiyo tumwamini hapo, na zaidi ya kumwamini hapo, tuanze kuwa kama yeye na kuwapenda. Kuwapenda kwa matendo, si kwa maneno tu.
Kwa matendo.
Kuwapenda kwa moyo kwanza. Mambo yote yanaanza moyoni. Kama wewe una shida ya walemavu, mwombe Mungu aubadilishe moyo wako, kwa sababu kwanza unahitaji kubadilishwa hapo. Ili mwambie Mungu, mwombe Mungu, nifanye kuwa na moyo wa upendo kwa watu wote, si kwa watu wazima tu. Halafu utaweza kuwatendea vizuri, utaweza kuwasemea, kuongea vizuri nao. Mikono yako na midomo yako yatafuatana hali ya moyo wako. Kwa hiyo ni hali ya mioyo yetu. Kwa hiyo sisi wazima tuwasaidie, lakini inaanza moyoni, inaanza na moyo wa kila mtu. Kwa hiyo fanya maombi leo, Mungu akusaidie katika mambo hayo. Winnie, sijui kama una maneno ya mwisho mwisho ya kusema. Kweli tulisema tutafanya nusu saa, sasa naona saa moja. Yeah, tumezidi. Lakini mambo hayo ni muhimu. Kwa hiyo una mambo, nadhani utuambie maombi, labda nipe mimi maombi machache ambayo tunaweza kukuombea wewe, kuwaombea.
Yeah. Yes. Yeah. Tuzidi kwa Abled Ministry, naomba i grow, ikue, yeah.
Ikue.
Na si kwa Crossroads peke yake, kwa mahali Beth mnaenda kanisani, wasikilizaji, kila mtu achukue nafasi ya
Okay.
kukumbuka wenzetu.
Okay. Sawa.
Ya pili ni naomba tu kila mmoja wetu tu okay, how can I put it? Tuangalie Yesu, si kwa sababu ile anatupatia, lakini kwa sababu yeye ndio Yesu. So tukue na, yeah, my prayer is that watu wengi wakuje kumjua Yesu kwa sababu ni Yesu na si kwa sababu ni ile tutapata kwake. Yeah. Na ya mwisho nataka kushukuru juu ya mzuri, Mungu amejibu maombi ya shule, ya school fees, na pia serikali kukubali watoto wasomewe mtihani alafu waandike jibu. So hiyo ni kitu ya kushukuru sana. Na pia kwa Kujua Ministries kwa hii nafasi tunashukuru pia na tunazidi kuwaombea.
Oh, asante sana. Ni kweli tumebarikiwa.
Yeah. Yes.
Lakini nataka sasa tuombe halafu tutamaliza. Na nyinyi pia mnaweza kumwombea mahali mlipo, kumwombea Winnie katika mapambano yake na hiyo hali ya dyslexia katika mtoto wake. Lakini tumeona sasa kweli, kama hujasikiliza kipindi cha kwanza, cha pili na cha tatu, urudi nyuma na kuangalia, kutafuta hizo ili uweze kuzisikiliza kwanza. Lakini tumwombee katika mambo anayojaribu kufanya kwa watu na pia kwa utukufu wa Mungu. Aya, kwa hiyo Winnie, asante, na tuombe. Mungu Baba, tunakuja mbele yako kwa jina la Yesu Kristo na tunasema asante kwa yote unayofanya maishani mwetu na hata kwa yale yaliyo magumu. Na mwanzoni tunajua Winnie aliposikia hali hiyo ya, alipoelewa hali hiyo ya mtoto wake Zuri, kweli alihangaika sana na hakujua hata kufanya nini, na aliogopa na mambo mengine kama hiyo, lakini Mungu ulikuwa karibu naye, na yeye aliendelea, yeye na mume wake waliendelea katika imani na waliendelea kukuangalia wewe na kukuweka wewe kwanza katika familia yao. Na kweli tumeona leo jinsi ulivyowatetea na jinsi ulivyowasaidia. Kweli tunakushukuru kwa jinsi Ulivyowaonyesha shule hii nzuri sana kwa Zuri na jinsi Zuri anavyo kweli anavyo ongezeka na anavyoendelea katika shule hii kwa raha, badala ya kushika mlango sasa na kupenda kwenda shuleni, sasa anapenda na ana raha na kusikia jinsi Zuri anavyowasaidia walemavu wanaokuja kanisani na kuwepo karibu nao. Kweli Mungu ni baraka kubwa sana kusikia jinsi alivyopata upendo kwa watu wengine ambao wana hali tofauti katika maisha yao. Uendelee kumtumia Zuri na kumsaidia katika maisha yake kupata nafasi nzuri sana kweli, ili siku moja yeye ataweza kweli kwenda mbali katika maisha yake. Kwanza kwa utukufu wako na pili kusaidia wengine. Mungu umwezeshe na umfungulie nafasi na milango katika maisha yake. Uwawezeshe wazazi wake waendelee kuwa na hekima ya jinsi ya kumlea na kumlea mtoto wao mwingine, huyu Wema. Mungu wasaidie kuongezeka katika hekima, kuwa na hekima na busara katika jinsi wanavyolea watoto wao na kuwatumia kuwa baraka. Na kwa hiyo ministries huduma inayoitwa Abled Ministries, Mungu naomba utawawezesha, utawasaidia kuweza kukuza huduma hii katika makanisa mengi hapa Kenya na hata Tanzania siku moja. Mungu naomba utawasaidia kujifunza jinsi ya kuandika hayo masomo na maneno wanaosema na mambo wanaofanya kwenye vipindi vyao. Naomba utawasaidia kuweza kuandaa mafunzo fulani ili watu wanaweza kubeba mafunzo hayo na kuyapeleka katika makanisa yao. Kweli Mungu ukuze huduma hii, uibariki na uitumie kuwa baraka katika maisha ya wazazi wa walemavu na hata walemavu wenyewe na watu wenye hali tofauti. Kwa hiyo kweli uwape nguvu, uwape hekima, uwape uwezo.
Amen.
Mungu tunaomba uongoze vizuri huduma hii ili kuwe kwa utukufu wako na kwa baraka za wengine. Na Mungu tunaomba kweli, tunakushukuru kwa jinsi ulivyotuumba sisi, kila mtu tofauti tofauti. Na Mungu tunaomba kwamba katika hali zote za maisha yetu watu wapate kukuona wewe, Yesu Kristo Mwokozi. Mungu naomba watu wataweza hata leo kusikia jinsi ulivyo mkuu, jinsi wewe unavyoweza kutusaidia katika maisha yetu, na natumaini utageuza mioyo ya watu ili wakutafute wewe, ili waangalie wewe badala ya matokeo na mambo yanayotokea hapa duniani. Wasiangalie shida tena, wainue macho yao kukutazama wewe na kubarikiwa na wewe na kukuelewa wewe, ili waweze kupata msaada halisi katika maisha yao. Mungu tunakukabidhi hayo yote. Naomba utawabariki wale wanaotusikiliza leo. Naomba utatumia kipindi hiki kuwasaidia katika sehemu ya maisha yao. Na kwa sisi sote Mungu tubadilishe kuanzia katika mioyo yetu, ili sisi tuwe na mioyo safi, mioyo yenye upendo, upendo kwa kila mtu ambaye umeumbwa, wale walio wazima na zaidi wale walio na hali tofauti. Tunaweka hayo yote mikononi mwako na kuomba utawale hayo, na tunaomba katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amin.
Amen.
Amin. Asante sana Winnie, ni baraka sana.
Thank you.
Tumeongea sana sana.
Sana.
Tumeona, lakini asanteni kama nyinyi umetusikiliza kwa muda huo wote. Tunakushukuru na tunaomba umepata baraka kubwa sana. Mpaka wakati ujayo, naomba Mungu awabariki ninyi sana na mwe na siku njema. Asanteni.
Podcast hii imeletwa kwako na Kujua Ministries. Kwa kusikiliza vipindi vipya, tafadhali fuata podcast yetu. Kwa habari za ziada na ufikiaji wa nyenzo za kujifunza Biblia kwa wanawake bila malipo, tembelea tovuti yetu kwa kujuaministries.com. Tena ni kujuaministries.com. Au pakua program kwa app yetu. Asante kwa kusikiliza leo na Mungu akubariki.